Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na hii issue imekaa hivi. Kwenye maisha lazima atatokea mtu ambaye hatakukubali wala hatakupenda. Inawezekana hana sababu yoyote, hakujui, humjui, lakini hakupendi tu. Au inawezekana hakupendi kwa sababu ya karama ulizonazo, uwezo ulionao, mafanikio ulionao, hata familia, watoto ulionao. Kumemfanya sitamani kukuona wala kukusikia. Atakusema kwa watu, atakuandika kwenye magazeti na mitandao, atalichafua jina lako, atafanya lolote uonekane humfai. Si chochote wala si lolote katika jamii iliyokuzunguka. Kuanzia sasa amua kuachana na watu hao, usitumie nguvu zako kupambana nao. Una mambo mengi ya kufanya, hata ukijieleza kwa watu hao hawawezi kukuelewa. Zaidi unawapa kingine cha kusema, just ignore them. Notebook. Hivyo vita mwachie Mungu wako pekee, wewe pambana kufikia malengo yako ya maisha yako. Na ikiishia kwa kumtagi Hamisa Mobetto. Bana, hiyo ni caption moja nzito sana kutoka kwa shabiki wake mmoja, mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao wamemwandikia kitu fulani kirefu sana, na hii ni mara baada ya kumwona Hamisa Mobetto kuposti picha kama tatu hivi za mwanamke ambaye ana mimba. Na ikumbukwe tu jana nilikuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu Hamisa Mobetto kuwa ana mimba na watu wakaichukulia poa, lakini issue ndio imekaa hivyo. Na mimi nikaona so kesi, nikasogea katika sehemu ya comment section, nikakutana na huyo jamaa anajiita Mr Caption. Na bwana, huu ujumbe mimi nimeupenda sana, na amemtumia Hamisa Mobetto, na kuna wengine walishusha comment zao, lakini mimi nikaona so kesi nikusogezee hawa watu wawili. Na huyu mwingine anaitwa Jocelyn Joseph anasema, uliona jana post ya komesha yako Mama T, kasema uzae hata mara 10, usizani alikosea kutype alivyosema hozai, labda eti alikuwa anamaanisha uzae, hakuna aliyekuwa anamaanisha kweli kwamba hautazaa tena na Diamond. Sasa wewe mkomeshe uzae kweli. Na mwingine anaitwa Sophia Cloud anasema, Hamisa, hii post ya mteja itawatoa watu mapovu leo. By the way, hiyo ndo issue ambayo imetrend sana katika kipande hicho hapo cha Instagram baada ya kumuona mwanadada Hamisa ameposti madada wawili ama watatu naweza nikasema wako na mimba. Kwa hiyo na watu wakahisi hicho kitu kwa sababu kuna habari za kunyapenya pia kinaweza kikalandana na kibongobongo waga iko hivyo kwamba mtu akiposti kitu kama hicho inaashiria kwamba anahusika, au sio? Na mimi nikaamua kukusogezea baadhi ya comment kwa wadau wake, na nikaa nimetisha kinamna hiyo hapo. Kwa imebaki zamu wako kutisha katika sehemu ya comment section, pia chini ya video hii hapa. Funguka neno lolote, jambo lolote kuhusu Hamisa, Zari na Diamond Platinumz, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hapo utakuwa umetisha pia. Ila kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kutana notification, hapo utakuwa umenipa paa ile kinoma noma. Na langu jina mimi ni slimjr_255. Unaweza ukanipata Instagram kwa jina hilo hilo tu. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support. Mia Mauchio. Ciao.